David. The name David has a biblical Hebrew origin. In the Bible, David is a prominent figure and the second king of Israel, known for his wisdom, courage, and musical talents. The original Hebrew name is David, or Dovid, which means beloved or cherished. David is also renowned as the name of the shepherd who defeated the giant Goliath with a sling.
Hizi kwa Mwea na naona niende naye station yenye iko Kirinyaga County pande hiyo.
Mkubwa. Hata kama ukiangalia hapa kuna mtu alitumia pesa. Alimtumia pesa 360. Azimetuma mara ngapi? Mia, mia, mia na situchukue namba ya huyu mtu tutrack tuone kama ndiye ako na hiyo gari. Juu niliona kwa gari waliuza 360.
Uliuza 360. Na sasa sio ndio investigation, nataka atulead kwa hiyo investigation yote na tupate mwenye alikuwa ameuzia, mwenye alikuwa ameuzia.
So msikia.
Wacha ongea na wakili yake. Ongea na wakili wake. So itabidi nitakuwa patient kiasi sababu sasa hiyo case hatuwezi maliza leo because tunahitaji other culprits pia washikwe.
So haiwezi leo.
Hello sir. Good afternoon. I'm good. Naendelea vizuri sana. Ah, sina maneno, nimetulia tulia tu. Sasa niko na shida kidogo. Wangu bana wataki. Yes. Hiyo ni haki, si ndio? Kuna ofisa hapo hapa, nimemwambia nipatie simu niongee na wakili wangu, amekataa. Namwambia kama ni makosa nimefanya nipeleke kotini na nisimame na wakili wangu. Niko na huyo ofisa hapa. Hata kunitambulisha hata jina yake. Wamekuja tu kwa wameniharasi bana na kunipiga vita nyingine mbaya sana. Hata sasa nasikia kichwa inauma. Yes sir. Ndio. Right zote nazijua. Wamekuja, wamenipata nilikuwa nimepumzika na kunywa vitu zangu polepole sana. Wamekuja kwa wakaniharas. Wamenipiga makofi, hata huyo afande amenipiga makofi.
Hakuna mtu amekupiga.
Yes. Afande mwenyewe amenipiga kofi.
Hakuna mtu amekupiga.
Amenipiga kofi mbili za mgongo. Kabisa sasa. Navumilia, navumilia tu sasa. Ukiona mwanaume analia saa jua ameumizwa. Na wameniumiza bana. Najua haki itatendeka saa.
Ambia wakili yako tunaandamana station. Akupate huko.
Tunaenda station. Unaenda station gani?
Tunaenda pande ya Kirinyaga.
Anasema Kirinyaga. Yes sir. Thank you. Deal na wao vizuri. Yes, nakuaminia sana. Aya, afande amenipiga makofi tatu. Alafu amekuja na jangili zingine hapa mbili wamenipiga makofi. Hao majangili ndio wamenipiga makofi mingi bana.
Kuna mwenye amekupiga makofi.
Kichwa inauma, mgongo inauma. Yaani tuseme amenipiga makofi zaidi ya 10. Pia ngumi. Ndio sir. Thank you. Kwa hivyo unaondoka tu saa hii? Sawa sawa. Okay. Asante.
So, shamalizana, akili yako leta simu. Simu huwezi kaa nayo. Hata simu.
Afande, simu ni yangu. Wakili wangu bado anazidi kupiga na ananiambia atanipigia.
Simu hata kama akipiga simu nitakupa uongee na yeye. Iko na sheria kuhold simu yako kwa sababu hiyo ndio sheria. So I believe umemalizana na wakili wako.
Eh.
So itabidi tutaandamana yuko station hata kufollow hapo. Ukikupigia simu tutampea direction mahali atakuja kwa kuwakilisha. Ndio itakuwa sawa.
Mkubwa.
Mambo itakuwa sawa.
Mkubwa.
Yes.
Ninaumia bwana.
Najua unaumia. Najua unaumia na kila kitu itakuwa sawa. Gari utapata kwa sababu once kuna suspect, gari utapata, na bado kesi hiyo ingine yenye ulipata injuries bado uta follow up. So usiwe na wasiwasi. So kwa sasa naomba tu nitaenda naye kesho, utakuja session wewe mwenyewe nikupee report venye mambo inasonga. Sawa?
Okay.
Sawa.
Mr. Dolo.
Afande bana, acha kunishikashika, mimi si mtoto bana, najipeleka mwenyewe.
Maliza basi. Maliza haraka. Maliza haraka, maliza haraka. Maliza haraka.
Na sasa unakuwaga na demu wewe. So mkubwa umesema utaenda na station.
Jana station. So kutoka hapo I'll give you feedback. Eh? Kesho kama nitakuwa na mhitaji nitawapigia simu mkuu. Nitawapigia simu akuje kwa sababu sasa ako kwa mkono wetu. Na investigation zote tukimaliza kufanya, I believe gari itapatikana na kila kitu, wale wenye alikuwa amehusika nao wote.
Mkubwa unataka kusema sasa ni another day huku.
Yes,
Na tuko na suspense mtu mwenye alifanya hivyo.
hatuwezi maliza investigation zetu within this few hours.
Doro.
Hatuwezi maliza.
Kumbuka
Mimi nakunywa soda hapa, hiyo tumbo nasikia inanisumbua.
Mr. Doro, mimi ndio nasema. Mimi venye ofisa anasema mpeleke station. Juu nimepata hizo message za venye alitumiwa pesa. Si tutrack hiyo namba na niko na access ya kutrack. Tuende tutafute huyu jamaa.
Si ndio?
Tuchukue gari yetu tusonge.
Tuseme tumwachie hiyo kazi ingine.
Juu sasa hii maneno ya kuniambia tukae huku tena ati sijui tunangoja investigation.
Na inatucost.
Well, this is very bullshit of the high level. I can't allow this. So let's do this, Mr. Doro. Eh? Nijaribu kuangalia, sitaki ofisa ajue. Unaona? Ngoja ngoja. Naona inasema iko wapi? Naona kwenye gari inasema iko. Huyu jamaa na hope ni yako na gari.
So already ushapata access ya hiyo.
Inaitwa 49 Trading Center. Ni Kuburale. Na inasema 10 minutes. Unaona tufanye aje? Tu convince officer. Hebu ona ameanza kuongea. Ona. Jua anataka kumhoga. Officer. Kwa nini nataka kukuhonga?
Sihongwe. Sihongwe.
Dakika moja.
Dakika moja. Sihongwe.
Kubwa. Kwa nini huyu jamaa anaongea badala atuambie kwenye gari iko?
Pana sasa hiyo kesi tumekwambia kwamba sasa hiyo kwa mkono wetu sisi ndio tutafanya hivi.
Patie gari wewe.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Nipatie gari. Nipatie gari wewe.
Sasa
Give me my car.
Hapana, hapana.
Give me my car.
Je, nikiitisha hii soda?
Hapana huyu jamaa.
Hatuko hapo mchezo bwana.
Nikiitisha hii soda hasa haikuwa soda.
Anipatie gari mkubwa.
Ilikuwa ni silaha.
Mimi hii mambo ya sheria sitaki.
Kuwekelea ya kichwa usikie.
Sheria ikuruhusu kuchapa yeye. So
Usifikirie hii nilikuwa naitisha ikiwa soda, ni silaha.
Give me my car.
ofisa, umeona ofisa?
Give me my car.
Nitakuwekelea ya kichwa.
sasa ukiendelea hivi kesi nitakuachia wewe na Dave.
Nipatie gari yangu wewe.
Wachana nayo. Hii kitu kwa mkono wetu.
Na ukiendelea hivi, anajua ukiendelea hivi tutaacha hiyo kesi yako, tutaacha hiyo kesi.
Mkubwa anaumia bwana. Sasa hii maneno ya kukuja mnaanza kuongea na yeye hapa. Ama ofisa mu kuna kitu mnaongea na yeye hapa.
No, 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 no. Nafuata sheria.
Muhura
Huyu jamaa juu inaonekana amekula mpaka nguruwe zote za
nitamwekelea
Hapana, huyu jamaa
huku.
hii ya kichwa hii.
Eh?
hapana.
Hii si soda, hii siko nanunua ikiwa soda.
Eh? Sasa umekula nguruwe huku unataka kuhonga ofisa eh?
Wewe nikikula nguruwe ulikuwa uko wapi?
Juu uko na pesa, si ndio? Kwa sababu you have money, sasa unataka umhonge juu uliuza gari yangu.
Nikikula nguruwe ulikuwa uko wapi? Eh? Nikikula nguruwe ulikuwa uko wapi?
Gari yako itapatikana.
Eh?
Nipe gari yangu wewe.
Nasema nikikula nguruwe ulikuwa uko wapi?
Nipe gari yangu.
Eh?
Ni bro huyu jamaa man, kwani bro kwani wewe asiuhirie kana niki?
Ni heshima ya ofisa ndio nime nini.
Nipe gari yangu wewe. Sasa imagine ofisa anataka kurudi Mwea na tuko Meru na gari inaonekana iko Meru.
Lazima gari itapatikana.
Unasema itapatikana tena tutarudi hapa mkubwa, ni gharama tena.
Lazima tufanye investigation zote tumalize.
Ai, hii ni madharau mkubwa bwana.
Sababu hatuwezi maliza saa hizi. Ukumbuke hii ni channel, kuna wenye wamefanya nayo kazi na ndio tunataka wote. So hatuwezi fanya hiyo haraka na juu yake peke yake. Amesema gari hana na lazima ataproduce wenzake. Ah.
Mkubwa, kuna njia rahisi ambayo unaweza produce.
Hapana.
There's a way.
Hapana.
Eh?
Kisheria.
Ukinisikiza naweza kuonyesha njia rahisi tunaweza pata hiyo gari leo.
Hiyo ni ya sheria. Hiyo ni ya sheria. Hiyo nataka kutumia.
Ni ya sheria.
Ya gani?
Bora kusikiza ofisa.
Labda sasa tuitane kando tuongee.
Unaweza tu kaa chini
Ya kuassault mshukiwa, ya
Tuitane kando tuongee.
Hapana, hapana, hapana.
kuassault mshukiwa. Sheria gani ya kuassault mshukiwa?
Hapana.
Hakuna haja siku ya short.
Hapa.
Ni ukuje nikueleze, unielewe.
Hakuna sheria.
Huyu mshukiwa bana, huyu anafaa kuwa saa hii hata amekujiwa.
Hakuna sheria na ako kwa mkono yetu na sasa ako kwa
We have to accomplish with our mission, man.
Kitu moja tu Dave, sina Dave.
mkono.
Si ulisema uko na ofisa na namuona pale. Si amchukue ampeleke tuanze
Sina Dave.
Tunaenda na yeye, tunaenda
investigation.
Sina Dave.
na yeye, tunaenda na yeye.
Kitu moja tu ofisa, ningependa kuuliza. Kuna evidence na kuna neno umetumia mshukiwa. Mshukiwa ni nani?
Leta gari yangu wewe.
Ngoja David, ngoja kidogo tu. Mshukiwa ni
Naumwa bro, unaniambia nitukia aje hapa wewe.
mtu ambaye unafikiria alitenda, si ndio?
Mambo yangu imesimama hapa sababu yako wewe.
Na ndio
Huyu sio mshukiwa, kuna evidence.
nimekuambia kuna investigation tunafanya. Hii kazi ya kufanya peke yake Dave, itabidi wachana kwa watu. Dave, wachana yeye.
Muhũre ya mũtwe ndĩ haha.
Alete gari yangu.
Ũndũ angĩgwĩka.
Mkubwa, kwa nini unapea huyu jamaa nafasi?
Hapana, hapana, ako na sheria yake pia.
Ndae kũhũra cuba ya mũtwe we ndũhore.
Hata yeye ukumbuke kuna sheria yake.
Doro, hatuwezi kubali hivyo. Huyu mtu.
Ndae kũhũra cuba ya mũtwe we ndũhore. Ndũthiĩ na mbere na wana.
Sasa chupa.
Wewe, leta, nimekuambia ulete gari yangu wewe. Mkubwa, sasa hii mambo ya kesho na bado kuna time.
Gari itapatikana.
Mimi naumia bwana.
Itapatikana hata kama unaumia, wacha tumalize shughuli zetu.
Sasa shughuli gani mkubwa?
Tumalize kazi zetu bado.
Eh? Shughuli gani?
Wacha tumalize kazi zetu.
I'm in pain. Give me my car wewe.
Tumalize kazi zetu. Tumalize kazi zetu.
Nipatie gari yangu wewe.
Si ufanye vile unataka kufanya.
Devi.
Sasa hata sisikize ofisa. Fanya vile unataka kufanya sasa.
Devi, kuna sheria unaweza tumia, kuna mambo unaweza fanya yenye iruhusu.
Chukua hii. Chukua hii. Chukua hiyo. Chukua hiyo.
Devi,
Huwezi
Chukua hiyo.
kuna mambo unaweza fanya yenye iruhusu.
Chukua hiyo.
Hapo kwa mkono yangu sasa kuna mambo unaweza.
Chukua hiyo.
Mkubwa, nipe gari yangu bwana.
Hiyo haiwezi niumiza, chukua hii.
Nipe gari yangu wewe. Unasikia? Mkubwa, ama ni huyu jamaa unaogopa ama ni nini?
Hapana, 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 hapana. Ako na right yake bado pia ujue. So lazima tufuate sheria. Lazima tufuate sheria. Sawa.
shinda ukitupa mikono hapa.
Kwani hii kazi inafanyikaga aje hii?
Kubwa, kwani huyu mtu anataka nini muongee kando?
Lazima nikojoe bana ofisa.
Kwani
Hautakojua hivyo.
Eh?
Hautakojua hivyo.
si uangalie huko uko joe
Sasa siwezi kujoa.
Hautakojua hivyo.
ama uweke kwa hii chupa.
Kojua hapa.
Shika uweke kwa hii chupa.
Unasikia huyu jamaa anaongea aje?
Hapana, hapana, acha ajisaidie.
Simupe hii chupa weke hapo ndani.
Acha ajisaidie.
Kwani
Sasa takojoa tukiwa hapa mkubwa.
Acha ajisaidie. Ako na right ya kujisaidia pia.
Cha kwanza nione kama ni kubwa.
Njoo, njoo iname hapa. Kuja.
you ndege itekemie.
Njoo iname hapa. Kuja iname hapa.
Yaani mtu alikuwa anatudanganya ni karao. Na ni uongo.
Ofisa, huyu mtu harakisha. Huyu si mtu wa kushinda ukipita process mrefu.
Huwezi harakisha mtu akienda kwa shop.
Kwanza nakwambia huyu si mshukiwa.
Huyu ni mwizi wa gari huyu.
Huyu ni kuna evidence.
Gari itapatikana, nimesema gari itapatikana.
Si ati
Mkubwa, itapatikana lini? Sasa si angefaa saa hii akuwa ameingizwa hapo aseme kwenye iko.
Itapatikana.
Kama hivi ndio maana mnafanya kazi, ndio maana watu hawapati justice Kenya. Kwa nini mnakuwaga mkubwa mnafanya kazi hii?
unajua isipokuwa ni heshima zako ofisa, huyu angekuwa amepeana maneno huyu.
Mr. Doro kuja.
Kufinya.
Sioni kama ofisa mimi ananisaidia hapa. Sana niambia aje na unaona wanaongea vizuri hapa.
Watu vile wameanza kuongea.
Ona ofisa mwenzake hapa pale. Ni kukura tu.
Watu vile wameanza kuongea, sioni kama kuna usaidizi tunapata hapa. Kwa sababu naona huyu kama Hizo pesa kama ziko kwa mfuko.
Si unaona? Hebu ona.
Kama hizo pesa ziko kwa mfuko.
Ona, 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 ona.
Wacha waongee, hawana shida. Wacha waongee tu.
Tushahogwa.
Wacha hongo, unajua uko na joto ya hiyo pesa. Kama ameuza gari, ni joto inamsumbua ya pesa.
Umeona?
Unaona?
Kubwa inafaa tuondoke hapa.
Hata inafaa tutoke hapa tujipee shughuli. Si ushapata hizo assets za nini?
Inafaa tutoke hapa.
Si ushapata nini?
Niko nayo. Ngoja nikuonyeshe.
Acha nipeane hii chupa hapa twende. Huyu achana na yeye sasa. Hakuna kitu inatusaidia hapa.
Nipe, nipe,
Hakuna kitu inatusaidia hapa sasa huyu.
Okay? Hi people. Si mnaona tusharukwa deal. Kai. Hii Kenya kwani inakuanga aje? Yaani tusharukwa. Tusharukwa. Tusharukwa doro. Tusharukwa. Mkubwa sasa hizi ni maneno gani? Doro, tulia, tulia, wacha bio.